Haleluya, haleluya. Leo ilikuwa ni siku ya kuripoti kule kituoni kwa washirika wote wa Mwakipesile. Kwa tumefika pale tumeripoti, wametuambia kwamba tuende pia kesho kuripoti. Nachosema ni kwamba tuko tayari kuripoti kila siku, hata wakisema Jumamosi na Jumapili tuendage kuripoti, tutakuwa tunaripoti tu, hatutaacha. Tunasema tiini mamlaka, hata sisi pia tutatii mamlaka. Wakituambia turipoti, tutakuwa tunaripoti kila siku. Lakini pia hata kuabudu, tutaendelea kuabudu kila siku, kwa sababu kuabudu ni uhai. Lakini pia leo tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2023 ilikuwa ni siku ya kesi ya Mwakipesile, kesi nyingine, yani ile kesi ya kwanza ambayo ilikuwa ni kesi ya kanisa kwamba hajasajili kanisa, ile kesi ndio alifanya afungwe, ambayo tunasema kabisa sio sawa, mamlaka haijatenda haki kabisa, sio sawa. Kwa hiyo hii ni kesi ya pili ambayo ni kesi ya usalama wa taifa, ambayo Mbarikiwa alisema kwamba usalama wa taifa ndiye aliyeua mtoto. Kwa hiyo amegeuziwa kesi, ndio kesi inayoendelea sasa. Kwa tulikuwepo leo hapa mahakamani na imeahirishwa kesi ya leo hadi tarehe 23 ambayo tarehe 24 ambayo itakuwa ni Jumanne ya wiki, itakuwa ni Jumanne ya wiki ijayo. Kwa hiyo tunasema hatutaacha kuja mahakamani, hatutaacha kwenda kituoni, hatutaacha kuja kuripoti, wala hatutaacha kuabudu, hatutaacha kufanya yote tuliyotakiwa kufanya ambayo ni mema. Hapa Mbarikiwa Mwakipesile tunajua sio mhalifu, hajakosa chochote, na sisi pia kama wacha Mungu hakuna kosa tulilofanya, sababu kuabudu ni haki ya kila Mtanzania. Tuna haki ya kuabudu, tuna haki ya kumwomba Mungu, ni haki ya kisheria kabisa. Kwa hiyo hatutaacha kuabudu, hatutaacha kuomba Mungu, hatutaacha kwa vitisho vyovyote, kwa usumbufu wowote, kwa chochote kitakachoweza kufanyika. Heri tutende mema kinyume cha sheria kuliko kutenda mabaya kwa mujibu wa sheria. Ukiangalia Yesu aliwahi kuambiwa na Mafarisayo kwamba unafanya hayo yote, unaponya watu kwa mamlaka gani? Unaokoa watu kwa mamlaka gani? Yesu akasema kwamba mamlaka yangu mimi si ya wanadamu, bali nimepewa na Mungu, akiwa na maana kwamba heri utende mema kinyume cha sheria kuliko kutenda mabaya kwa mujibu wa sheria. Tutaendelea kuabudu kinyume cha sheria kuliko kuacha kuabudu, kwa sababu tukiacha kuabudu wengine tutarudi kwenye wizi, tutarudi kwenye ujambazi. Kwa hiyo heri tuendelee kuabudu ili tusirudi tena kwenye wizi. Kwa tunasema tu kuripoti, tutaendelea kuripoti. Kama watatufunga acha watufunge, lakini hatutaacha kusali, hatutaacha kuabudu. Mahakamani tutaendelea kuja kwa chochote kitakachotokea, hatutaogopa chochote, tutaendelea mbele. Katika kitabu cha Ufunuo 6 ule mstari wa ngapi pale, anasema kwamba uwe mwaminifu hata kufa. Ni Ufunuo sura ya 2. Ufunuo sura ya 2 anasema kwamba uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kwa nikutakie wakati mwema. Hiyo ndio ripoti ya leo. Neema ya Mungu iwe pamoja nasi sote. Amen.